Maandiko yanaeleza mbingu na dunia zitapita.
Ninakupa hai mtu wa Mungu popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Hongera kwa majukumu ya kila siku ya kuwajibika katika kutafuta riziki ya kuishi hapa duniani. Mungu akubariki sana. Nakwenda kushare nawe ujumbe huu unaoitwa akiba. Nazungumza nawe kuhusu ujumbe unaoitwa akiba. Akiba ni kitu au vitu vinavyowekwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye, mtu au watu wanajitunzia. Akiba ni kitu au vitu vinavyowekwa akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye, mtu au watu wanajitunzia. Na akiba ni msaada wa mtu wa baadaye wa siku za usoni au siku zilizo mbele yake. Chini ya jua hapa kuna aina nyingi za akiba ambazo mtu anaweza akaziweka. Sio aina moja, zipo aina nyingi sana za akiba. Mtu anaweza akaweka fedha benki, anaweza akaweka chakula, anaweza akaweka nguo na kadhalika. Anajitunzia. Akiba ni hazina ya mtu anayojifanyia mwenyewe. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari ule wa 34. Kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 12 na ule mstari tunasoma wa 34. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo. Ndio maana ukiangalia hazina ya mtu ilipo, na moyo wake utakuwa uko pale pale, mawazo yake yatakuwa pale pale, kwa sababu ni sehemu ambayo amejitunzia, amejiwekea akiba, amejiwekea hazina. Ndio maana hata kama mtu angekuwa na fedha benki, lazima moyo wake na mawazo yake na akili yake atajua kabisa ya kwamba anayo akiba mahala fulani ni kiasi gani. Kwa akiba ni swala ambalo ni la muhimu sana. Akiba ni hazina anayojifanyia mtu mwenyewe. Hazina inaambatana na moyo wa mtu ulipo. Inaambatana na moyo wa mtu. Hazina inaendana na moyo. Biblia inatuambia tusijiweke, kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakuwapo na mioyo yenu. Hazina ilipo, nimekwambia hazina inaambatana na moyo wa mtu. Maisha tuliyopewa hapa duniani, tunao muda wa kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Tulio nayo maisha hapa duniani, tumepewa nafasi, tumepewa muda ili kwamba tuweze kuwekeza hazina zetu, tuwekeze katika ufalme wa Mungu, tukijua ya kwamba maisha ya duniani yana muda. Usiishi kana kwamba hutaondoka katika dunia hii. Kuna watu leo unaweza kuwakuta duniani ni matajiri kweli, ni matajiri hasa, lakini mbinguni watakuwa maskini wa kutosha, watakuwa maskini kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu hawajaweka akiba kwa Mungu, hawajawekeza akiba zao ziweze kuwa kwa Mungu. Ndio maana unakuta hata watu kumpenda Mungu kunakuwa kudogo sana, kwa sababu hawajawekeza nguvu nyingi, hawajawekeza vitu vya thamani kwa Mungu vya kufanya mioyo yao iambatane na kumcha Mungu. Kwa hiyo usije ukaishi duniani hapa kana kwamba hujui kwamba kuna siku utaondoka. Weka akiba mbinguni.
kusiko karibia mwivi kuiba. Weka hazina kwa Mungu. Kuna watu duniani ni matajiri sana, nakwambia mbinguni sivyo. Maana wanaingia katika nyumba za ibada, ukifika wakati wa kutoa sadaka wanatoa masalia. Ukifika wakati wa kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, waisapoti kazi ya Mungu, hawako tayari. Ukifika wakati labda wa michango, kwamba kuna michango, kuna jambo fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike, hawako tayari kuwekeza. Lakini kwenye mambo yao wanawekeza kiasi cha kutosha. Kwa hiyo watakuwa matajiri mbinguni, lakini watakuwa matajiri duniani, lakini mbinguni watakuwa ni maskini ukweli ukweli. Ninakushauri kwamba weka akiba mbinguni. Jitajirishe kwa Mungu. Sapoti kazi ya Mungu. Sapoti watumishi wa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Nimekwambia kuna aina nyingi sana ya akiba. Unaona? Tukumbuke mfano wa mwana mpotevu. Yeye alikula kwa anasa. Mwana mpotevu alikula kwa anasa, akaishi maisha ya anasa, akaishi anavyotaka mwenyewe, akaishi kwa starehe. Yaani maisha yake yalikuwa ya starehe, mtindo mmoja, yalikuwa ya starehe, hajali, hakumbuki. Lakini alipoishiwa, alitamani kushibishwa kwa makombo ya nguruwe. Alipoishiwa. Kuna watu leo wanapokuwa matajiri hawamkumbuki Mungu. Na wakati Biblia inasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Leo watu wanakuwa matajiri hawakumbuki kumrudishia Mungu utukufu. Hawakumbuki kumrudishia Mungu shukurani. Huyu mwana mpotevu alipoomba urithi kwa babaye, akaenda akatapanya katika maisha ya anasa. Hakujua kwamba kuna kuishiwa, hakujua kwamba kuna kuweka akiba. Ni sawa hata leo mtu anaweza kuwa Mungu amemkumbuka, ana kazi nzuri, ana kipato cha kutosha, ana biashara inalipa, anafanya nini, lakini hakumbuki kuweka akiba ya baadaye. Inafikia hatua mtu anafirisika, inafikia hatua mtu kazi inaisha, biashara inakoma. Alikula kwa anasa, alikula kwa starehe, hakukumbuka kuwekeza, hakukumbuka. Tunaona watu wengi anaishia kuwa maskini, watoto hawakusomesha, lolote lile hakufanya. Alijali kutunza watoto wa malaya, alijali kutunza nyumba za watu wengine, akasahau kwa habari ya familia yake. Na kushauri kwamba weka akiba. Mungu anapokubariki anakupa pesa, weka akiba. Inapofika uzeeni uwe na mahali pa kushika. Lakini wengine wanajikuta hawana pa kushika, wanaishia kuombaomba, na wengine wanaishia kuomba kazi za ulinzi. Sasa unakuta huyu mzee ana umri wa miaka 70, anaomba kazi ya kwenda kufanya ulinzi, watchman, wakati nguvu zimemuishia. Hii yote ni kwa sababu hakuweka akiba. Wengi wanajikuta wanafanya kazi, wanamaliza, hajajenga nyumba, hajafanya chochote, hajawekeza, mwisho ajira inaisha, hajaweka nini? Akiba. Katika Biblia kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya mlango ule wa 6 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Mathayo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Biblia inasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Biblia akasema usijiwekee hazina duniani. Duniani unaweza ukaweka akiba kiasi. Benki unaweza ukaweka akiba kiasi.
Lakini nguvu yako kubwa iwekeze kwenye ufalme wa Mungu. Wekeza vitu vyako kwenye ufalme wa Mungu. Weka hazina yako kwenye ufalme wa Mungu. Funguka utoe vitu vyako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sapoti kazi ya Mungu. Mungu amekubariki, wekeza kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Lakini mbinguni hakuna mwizi anaweza kuiba. Hakuna anaweza akaenda kule akavunja. Mahali ambapo maisha ya mwanadamu yataishi milele, mahali ambapo Mungu wa milele anakaa. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Jifunze kuweka akiba ya baadaye, ya kimwili na ya kiroho. Jifunze kuweka akiba ya baadaye. Kuna watu unakuta anakwambia anapokuwa amepata mali hakumbuki chochote. Anakwambia mla chake hana deni, mla chake hana deni, hafanyi chochote cha kumsaidia. Usichezee neema, usichezee baraka Mungu anapokupa. Na kuna watu wengine ni mastadi kweli, akishapata ndio atakwenda baa, ndio atawanunulia, atanunua makreti, atafanya nini, atawafurahisha watu, hakumbuki kuweka akiba ya baadaye. Katika kitabu cha Mithali tunaona maneno ya Mungu pale yanatupa mfano wa mdudu mmoja mdogo sana. Huyo mdudu anaitwa chungu. Mlango wa 30 katika kitabu cha Mithali mstari wa 24 mpaka ule wa 28. Neno la Mungu linasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa wafalme. Biblia imezungumza habari za wadudu, wadudu ambao hawajaenda shule. Kumbuka hawa viumbe chungu, wibari, nzige, mjusi hawajaenda shule, hawajasoma, lakini wana akili. Nzige hawana mfalme, lakini wanaenda makundi makundi. Chungu ni mdudu mdogo, lakini tena hawana nguvu, hawashiki jembe, hawalimi, hawajui kufyeka mapori, hawajui kushika mafyekeo, hawajui kupanda, hawajui, lakini wanajiwekea chakula wakati wa hari. Wakati wa hari wanakusanya, wanatunza akiba itakayowasaidia baadaye. Wibari ni dhaifu, lakini wanajifanyia nyumba katika miamba. Kwa hiyo wanajiwekea akiba, wanaweka akiba ya maisha yao. Tumekuja duniani, mbinguni, duniani sio mahali pa mwanadamu pa kuishi milele. Pamoja na kwamba watu wanaiona dunia ni nzuri, lakini Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana. Dunia imelemewa, dunia inawayawaya na mzigo wa dhambi utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Ulimwengu umelemewa, ulimwengu una mizigo kwa sababu ya wanadamu, kwa sababu ya wanadamu kuziacha njia na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo wamefanya yale yasiyowapasa. Wanaishi hajui kwamba kuna akiba ya baadaye. Anaishi hajui kwamba kuna siku moyo wake au sadaka yake ilipo, ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Hawawekezi akiba kwa Mungu, hawaweki mioyo yao kwa Mungu, hawaweki mawazo yao kwa Mungu, hawawekezi nguvu zao kwa Mungu, hawawekezi maisha yao kwa Mungu, hawawekezi vitu vyao kwa Mungu. Kwa hiyo wanajikuta wanaponda raha, wanaponda maisha. Anafikiri anayaponda maisha, kumbe maisha ndio yanamponda. Wekeza kwa Mungu, wekeza roho yako kwa Mungu, wekeza maisha yako kwa Mungu, wekeza Mambo yako yote kwa Mungu. Chungu wanajiwekea akiba, lakini mwanadamu hakumbuki kujiwekea akiba kwa Mungu. Mtu anaenda kwenye nyumba ya ibada, sadaka anayoitoa ni dhaifu, sadaka anayoitoa ni ndogo, sadaka anayoitoa yani haikidhi viwango vya baraka ambazo Mungu amempa. Mwingine mpaka anaposikia hata michango kanisani anasikia kichefuchefu, anasikia vibaya kwa sababu wametangaza mchango wa ujenzi, wametangaza kusafirisha injili, wametangaza kuandaa mkutano, roho za watu ziokolewe, na wakati Mungu amembariki anajisikia vibaya. Kumbuka duniani hapa utaviacha, hutakwenda na chochote mbinguni, hutakwenda na kitu. Mwanadamu alikuja bila kitu, atarudi bila kitu, atarudi kwa Mungu kama alivyokuja. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba ya baadaye. Akiba ya kiroho ni ya muhimu sana. Mungu amekupa kazi, amekupa nguvu, wekeza akiba. Yaani kwenye kazi unayoifanya Mungu awe na share, Mungu awe na ubia, Mungu awe na yeye na sehemu kwenye kazi ambayo Mungu amekupa. Mioyo ya watu wengi leo haiko kwa Mungu, haiko kwenye nyumba za ibada, sababu hawajawekeza huko. Hawapendi ibada, hawapendi kuabudu, hawapendi kwenda kanisani. Anajua kabisa kwamba yeye yuko duniani ndio mwisho. Hapana. Kuwepo kwako duniani au kutoka duniani sio mwisho. Wapi utakwenda baada ya duniani, maamuzi unayo. Maana kuna sehemu mbili, mbinguni milele au motoni milele. Una nafasi ya kuchagua. Ndio maana hata Joshua akamwambia, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Chagua, acha michanganyo. Kuna watu ya Mungu wanayapenda na ya shetani wanayapenda. Matokeo yake wanawasha hasira ya Mungu. Wanaingia kwenye nyumba za ibada, lakini mambo wanayoyatenda hayawapasi, hayaendani nao. Kwa hiyo weka akiba kwa Mungu, weka akiba ya kiroho, weka akiba ya kimwili kwa Mungu, wekeza maisha yako kwa Mungu, mpe Yesu maisha yako. Unaweza ukawekeza akiba hata ya maombi. Nimekwambia vitu vya kuweka akiba ni vingi. Toa sadaka zako, weka akiba. Toa fedha yako kwa Mungu, weka akiba. Toa mavazi, wasaidie watu wengine walio na shida na uhitaji, wekeza kwa Mungu. Kama tunamwona mtu mmoja anaitwa Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, ukianzia kusoma mstari wa kwanza, aliwekeza kwa Mungu. Alipowekeza kwa Mungu, akatoa sadaka za kutosha, akawasaidia wasiojiweza, akawasaidia wajane, akasaidia yatima, akawapa watu sadaka nyingi, mpaka akaugusa moyo wa Mungu. Mungu akamtumia malaika, akaja akamwambia Kornelio, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Anapewa maagizo sasa, tuma mtu aende Yafa ukamwite mtumishi wa Mungu aitwaye Simoni, atakuja kwambie mambo ya kupasayo kufanya. Nini kilisababisha? Aliugusa moyo wa Mungu kwa sadaka, aliugusa moyo wa Mungu kwa akiba. Leo mtu anapohubiriwa mambo ya sadaka, anajua kwamba ni wahubiri wanaomba pesa, anajua tu kwamba hawa wahubiri wameishiwa. Aliambiwa toa fungu la 10, hawezi kutoa fungu la 10. Toa sadaka, hawezi kutoa sadaka. Toa michango, hawezi kutoa michango. Yaani chochote kile hataki kufanya. Lakini watu kwenye michango ya duniani ya kuchangiana, ya kufa na kuzikana, watu wako mstari wa mbele, lakini kwa Mungu hawapo. Kwenye michango ya huko duniani tena anapeleka mbio, anakimbia, lakini kwa Mungu hajawekeza. Kornelio sadaka yake ikamgusa Mungu, mbingu zikafurahi.
Wewe umewekeza nini kwa Mungu? Siku ya ibada unawekeza nini kwa Mungu? Unapeleka nini kwa Mungu? Wengine wanakwenda na masalia kwa kumwona Mungu, basi kana kwamba yeye Mungu ndiye ombaomba, kwamba Mungu sasa wanasahau ya kwamba yeye ni tajiri wa vyote. Wanapeleka sadaka chenji, wanapeleka sadaka masalia, wanapeleka sadaka vitu vidhaifu, vitu vinyonge. Na Biblia inasema kwamba Mungu huwa anakataa sadaka za namna hiyo. Leo mtu anaweza kaona kazi ya Mungu inakwama, watumishi wa Mungu wanakuwa na mahitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanahitaji vyombo, tunahitaji vyombo vya kufanikisha kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Lakini Mungu, mtu anasema naye, ungefanya jambo fulani, ungemsapoti mtumishi fulani, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya roho ya uchoyo pengine, au kwa sababu ya roho ya ubinafsi, au kwa sababu pengine anaona kwamba nitamnufaisha huyu mtumishi. Lakini hebu ngoja nikwambie, tunaifanya kazi ya Mungu kufanikisha mpango wa Mungu wa kukomboa ulimwengu. Kama utakuwa mdau au utashare, Mungu hata kuacha. Kwa hiyo ndio maana unaona leo mioyo ya watu wengi haiko kwa Mungu. Nimekwambia akiba, unaweza ukawekeza hata maombi, ukawa na akaunti yako. Kama leo watu wana akaunti benki, wana akaunti kwenye mitandao, hebu wekeza na wewe akaunti yako kwa Mungu. Tunasoma Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Pale unamkuta Petro akiwa amekamatwa, yuko gerezani. Alipokuwa gerezani amefungwa mikatale, mikono, miguu, amefungwa. Biblia inatuambia alikaa, alitulia. Kwa nini hakuomba? Kwanza alikuwa chini ya maskari, alikuwa amefungwa, hana uhuru, yuko gerezani. Tunajua mtu akiwa gerezani hana uhuru wa kufanya anavyotaka, lakini kwa sababu alikuwa na akiba ya maombi, alikuwa amewekeza kwa Mungu. Unaweza ukawekeza akiba ya maombi, kuwaombea wengine, kujiombea kama Yesu alivyofanya. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 17, Yesu anaomba, anaweka na maombi ya akiba. Anaombea wanafunzi kuwa na umoja. Tena anaombea, anasema, Baba, ninawaombea hawa. Akawaombea alionao kwamba wawe na umoja kama yeye alivyo. Lakini bado Yesu akaomba na maombi ya kuwekeza, akasema sio hawa tu ninaowaombea, bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja. Kwa hiyo kumbe Yesu akaomba maombi haya ambayo mpaka leo yanatusaidia. Akasema na wale watakaoniamini. Ina maana aliomba kwa wakati uliokuwepo wakati ule, lakini akaomba hata nyakati za baadaye mpaka nyakati zetu, akaweka akiba ya maombi. Ndio maana hata leo tunayasoma maombi ya Yesu. Kwa weka akiba, ombea kazi ya Mungu, ombea watumishi wa Mungu, ombea taifa, ombea viongozi waache ubinafsi, ombea viongozi watu waache uchu wa madaraka, ombea viongozi wakae kwenye viti kwa kumuinua Mungu, ombea viongozi waliinue jina la Kristo. Omba, omba toba kwa ajili ya taifa, omba toba kwa ajili ya kanisa, omba toba kwa ajili ya ulimwengu wote. Wekeza akiba. Kwa hiyo akiba zipo za aina nyingi sana. Petro tunasoma akalala, akakaa usiku wa manane, wakati kule kanisa linaomba, na yeye kwa sababu alikuwa na akiba ya maombi ya kutosha, hakuwa anasubiria. Leo hii unakuta mtu ni mvivu wa kwenda kwenye ibada, ni mzembe wa kwenda ibadani, wanaona wengine wanakwenda ibadani, anabaki kuwatuma. Utafikiria yeye ni bwana mkubwa. Nendeni mkatuombee na sisi. Unasubiri maombi ya kuombewa, kwa nini usiombe we mwenyewe? Hebu sikiliza, usiamini maombi ya kuombewa na mtu mwingine. Yesu wakati alipokuwa anakabiliwa na jaribu, Anakwenda kuomba. Alipokuwa kwenye ile bustani ya Getsemani, anakwenda kuomba. Amewachukua wanafunzi, akawachukua baadhi yao, akaenda akawatenga. Alipowatenga, akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Akaenda akapiga magoti kule akaomba. Alipoomba, alirudi akawakuta wamelala. Sasa hebu sikiliza, Yesu anategemea watu wamuombee, wanalala. Na hapo ni kwa Yesu. Kama waombaji wa Yesu walilala, wa kwako unategemea watacha usingizi wa kuombee? Jifunze kumwendea Mungu mwenyewe, usitegemee maombi ya watu. Huwezi kujua kama wanakuombea. Ni watumishi wa Mungu peke yake ndio tumepewa mzigo wa kuwaombea watu, lakini wewe nenda mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Petro alilala, hakuomba, alikuwa na akiba ya maombi kwenye akaunti yake ya kutosha. Kanisa lilimwomba Mungu, alikuwa anavuna akiba yake aliyokuwa ameipanda. Kanisa likaomba, hiyo ikamsaidia. Unaweza ukawekeza akiba katika maeneo mengi mbalimbali, kuwapa watu vitu, sadaka, kama Kornelio anavuna kwa wakati wake. Kumbuka, uwe na akiba ya mambo mengi mema ili uvune vizuri. Uwe na akiba kadiri Mungu alivyokubariki. Wekeza kwa Mungu, wekeza roho yako, ombea wasiomjua, tubu dhambi, ungama dhambi, waombee watu rehema, ombea taifa letu rehema, ombea taifa letu msamaha, ombea taifa letu Mungu aliepushe na hasira yake itakayokuja. Uwekeze nguvu kubwa ya maombi, ufunge na kuomba. Leo tunaweza kuona kwamba Mungu akawa amewaweka watu katika ngazi mbalimbali, lakini badala wamtukuze wanafanya yaliyo ya kwao wenyewe ili wamchukize Mungu. Lakini wewe muombaji, nikusihi kwa jina la Yesu Kristo, wekeza, tubu, omba. Ukiwekeza akiba, kumbuka ya kwamba ukiwekeza akiba ya mabaya itakugharimu. Wekeza akiba ya mema. Akiba itakusaidia iwe ya kiroho au ya kimwili. Akiba itakusaidia iwe ya kiroho iwe ya kimwili, itakusaidia. Kuna watu wanaishi wamejisahau kabisa, lakini wekeza maisha yako kwa Mungu ili baada ya hapa duniani uwe na mahali pa kukaribishwa, uwe na mahali pa kukimbilia. Kama watu wataweka mamilioni benki na siku amekufa, haendi hata na shilingi 10,000, haendi hata na shilingi 1,000, zote zinabaki ndugu wanagombania. Anajikuta kwa Mungu amekuwa maskini wa kutosha. Amejikuta kwa Mungu hana chochote kile, kwa sababu hakuweka akiba kwa Mungu. Ujumbe wangu nao kwambia, weka akiba. Maisha yako yaweke akiba. Uwe mjanja. Unaishi duniani lakini unawekeza kwa Mungu. Unaishi duniani lakini una akaunti yako ya maisha yako kwa Mungu. Unaweka akaunti za duniani lakini unawekeza akiba kwa Mungu. Unaweka akaunti yako kwa Mungu. Unawekeza kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kuweka akiba ni jambo la muhimu sana kwa kila mtu. Ndio maana unakuta wakati mtu atakwambia ngoja niende hapo M-Pesa, kwa sababu ana akiba kwenye simu yake. Ngoja niende hata hapo hapo benki, ana akiba kwenye akaunti yake. Kwa ni kusihi mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, jifunze kuweka akiba, jifunze kuwekeza. Wekeza moyo wako, wekeza nguvu zako, wekeza vitu vyako. Unakuta mwingine hawezi kukumbuka tu kwamba ngoja ninunue tu hata MB nifanikishe mtumishi wa Mungu au nifanikishe kazi ya Mungu, ujumbe uende duniani pote. Hakuna. Kwa anajikuta mbinguni ni maskini wa kutosha. Hebu nikusihi ya kwamba Yaweke maisha yako akiba kwa Mungu. Naomba nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namweka mtu huyu mikononi mwako, mtoto wako. Wengine wamewekeza akiba, wana fedha za kutosha benki, lakini kwenye kazi yako hawajawekeza chochote, kwenye injili hawajawekeza chochote. E Bwana, naomba kwa ujumbe huu uwafungue macho, uwafungue mioyo, uwafungue masikio, uwafungue macho yao ya ndani katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa uzima, wasaidie. Fumbua macho yao Yesu, fungua ufahamu, kila mtu aone umuhimu wa kuwekeza kwako, wa kuwekeza akiba kwako, wa kuwekeza akiba ya roho yake, ya moyo wake, kwa sababu umesema katika neno lako, tusijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali tujiwekee hazina katika ufalme wako. Msaidie kila mtu kusapoti kazi yako, kusapoti injili, kusapoti huduma, kusapoti watumishi wako Bwana uliowaweka. Wengine wako katika mazingira magumu, wengine wanalala na njaa, wengine Bwana wana uhitaji wa kutosha, umewaweka kwa ajili ya kazi yako Bwana, uwasaidie katika jina la Yesu. Na kushukuru ujumbe huu Mungu ukamfanye kila mtu kuguswa na kujua ya kwamba hakika duniani ni mpitaji, anapaswa kuweka akiba katika ufalme wako. Pokea sifa Yesu, na waweka mikononi mwako. Ulibariki neno hili likaleta uponyaji katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Endelea kufuatilia akaunti hii ya Monica, na kama unanisikiliza kwa njia za DVD za nini, basi endelea kufuatilia. Mungu akubariki.
Ni maandiko.